Baki kuwa mshindi. Haleluya! Hata kama uko kwenye shimo la namna gani, lakini kama una neno la Bwana utakuwa imara na utakuwa mshindi. Haleluya! Hata kama ungekuwa hospitalini mahututi, kama una neno la Mungu ndani yako utashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya! Jamani, mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu litasimama. Haleluya! Weka juhudi kulitafuta neno la Mungu na uliweke ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jiwekee neno la Mungu ndani yako, litakuokoa kesho. Bwana asifiwe. Sasa hivi tuna bahati ya kuwa pamoja, tunaabudu, tunasifu, tunaisikia neno la Mungu, watumishi wanatuhubiri, lakini iko siku unaweza ukajikuta huko peke yako. Kuwa na neno la Mungu ndani yako na uliweke ndani ya moyo wako, litakuokoa kesho. Haleluya. Mbarikiwe wapendwa, kaeni kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani niliwakumbuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna wageni jamani ambao hatufahamiani? Wapo? Oh. Haya. Mimi naitwa Matilda Kayitani, ndio jina la baba yangu, kutoka Kigali, Rwanda. Wakina nani wanapafahamu Kigali, Rwanda huko? Au mnapasikia tu? Hamjawahi kuja kutembea? Bado? Karibuni jamani. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi ni mtoto wa Tanzania. Japo Kiswahili changu sasa kina machenga machenga, maana ni miaka mingi, lakini najua tutaelewana tu. Hata kwa lugha tutanena, hata Kiswahili tutaongea, hata Kiingereza, lugha zote tunakubaliwa. Amen, amen. Hallelujah. Nimesomea Tanzania, nimezaliwa Tanzania, nimerudi huko si miaka mingi sana, lakini ni mingi, 99 si miaka mingi jamani. Kwa hiyo hata hivyo najitahidi Kiswahili kidogo. Maana kule ni Kinyarwanda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini najisikia furaha sana, nimerudi kwetu. Nina rafiki zangu wengi, nina ndugu zangu, nina kaka yangu, nina wifi yangu, nina nyinyi wadogo zangu, kaka zangu. Yaani najisikia nyumbani. Bwana asifiwe sana. Ninapokuwa Tanzania najisikia furaha sana, maana nimezaliwa huku jamani. Kwa hiyo kule ni kwetu, lakini najisikia kama mgeni vile, maana nimeenda nikiwa mtu mzima na utu uzima wangu. Kwa maisha yangu, sehemu kubwa ya maisha yangu ni hapa Tanzania. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa najisikia furaha na namshukuru Mungu kwamba amenirudisha nyumbani, nimefika salama. Nashukuruni jamani kwa maombi. Nimefika salama. Bwana asifiwe sana. Na ni mwaka sasa, maana nilikuwa huku mwaka jana mwezi wa 6, sasa nimerudi mwezi wa 6. Lakini mimi naona ni kama juzi tu nilikuwa huku. Siku zinakimbia eti. Tumtafuteni Bwana, siku zinakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zinakimbia sana. Sasa ni mwaka, lakini namshukuru Mungu amenitunza na familia yangu. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Bwana ni mwema. Namshukuru Mungu amewahamisha, mmepata sasa makao mapya na bado Mungu ataendelea kutenda. Amen, amen. Mungu wetu ni mwema na anayotuwazia ni mema. Haleluya. Basi jamani, tubarikiwe sana. Nasikia tuna semina ya wiki nzima, nadhani tutaendelea kuongea na tutaendelea kubarikiwa sana. Ninajua kuna makusudi ya Bwana. Haleluya. Wangapi walibarikiwa na semina ya mwaka jana? Kweli? Kweli. Na mliandika. Jamani, tujitahidini kuandika, neno litasimama. Ukiwa nyumbani peke yako, unachukua daftari lako, unazirudia notes zile ulizoandika, unajikumbusha, unazidi kufunuliwa. Amen. Na neno la Bwana linatenda kazi ndani yako kama unalirudia na unatafsiri. Na unapolirudia Roho Mtakatifu anafanyaje? Anafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Nawaona kina tunasoma kwa msaada wa Yesu na mke wake pale, namuona kaka pale, namuona dada pale. Yaani nawaona tu ndugu zangu niliwaona mwaka jana. Jamani, mshikeni Mungu. Msife moyo, mshikeni Mungu. Kaeni na watumishi wa Mungu, mwashike mkono. Kanisa linavyozidi kuinuliwa, linavyopanuka, Mungu anavyotenda mema, na nyinyi pia mkono wa Bwana unawatendea mema. Kuweni pale kwa ajili ya kazi ya Bwana, watieni watumishi wa Mungu nguvu, wajishikize katika Bwana, washikeni mikono. Najua wakati mwingine mnapita katika bonde na nini na milima, mambo yanakuwa mengi, changamoto zinakuwa nyingi, lakini mnaposimama kuwatia nguvu wachungaji, watumishi wa Mungu, kweli kabisa Mungu hawezi kuwasahau. Haleluya. Wale wanaowashikilia, wanaosimama na watumishi wa Mungu, wale wanaosimama na kujitoa, Na kutoa hata wakati mwingine pesa zao au kutoa nguvu zao, kutoa ushauri. Mtakaposimama, kazi ya Mungu inavyozidi kuendelea, Mungu anavyozidi kuliinua kanisa, hao waliosimama na kuwa waaminifu pia Mungu anawainua kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siri kubwa katika kuwa mwaminifu kwenye kazi ya Bwana, kweli kabisa. Haleluya! Kuna siri kubwa. Sisi wenyewe tulianza na kanisa dogo dogo dogo, eh? Mabati mabati haya sehemu zote, ni nini yale wanaweka kwenye harusi yanaitwaje? Aha, tukawa tunayaweka huku pembeni sehemu zote, bati bati zilizochakaa, udongo kama hivi. Lakini sasa Mungu ametuinua sana. Haleluya! Mungu ametuinua sasa hivi tuna kanisa kubwa zuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kanisa kubwa zuri sana, lakini ni baada ya hatua kwa hatua na uvumilivu na kujitoa. Bwana asifiwe. Baada ya kujitoa, baada ya kuwa waombaji, inabidi kina mama mjifunge vibwebwe, muwe kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Na kina baba inabidi tuwe waombaji, Mungu atazidi kuwainua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumetoka mbali kote huko, lakini hatua kwa hatua Mungu anafanya hiki, anafanya kile. Unaleta tofali moja, mwingine analeta bati, anafanya hivi. Sasa tuna kanisa kubwa na linapendeza, lakini ni baada ya miaka. Mungu anapenda tuwe wavumilivu kwa sababu anafanya hatua kwa hatua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo endeleeni kuwa waaminifu na kufanya kazi ya Mungu kwa moyo mmoja, shikamaneni, Mungu atazidi kuwainua na kuwatendea makuu. Tunamshukuru Mungu. Mahali mmetoka jamani, si mnamshukuru Mungu? Mahali mmetoka, si mnashukurani kwa Bwana? Hapa ametenda. Na Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Leo amefanya hiki, kesho atafanya kile, atazidi kutenda na atatenda na atatenda. Mtabaki kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Haleluya. Amen. Haleluya. Haya, ngoja tukasikie sasa, tupate chakula chetu cha kiroho ambacho Mungu ametufungia kutoka kote huko mpaka tumekuja nacho huku. Bwana asifiwe sana. Naamini kabisa Roho Mtakatifu anakwenda kutuhudumia kadri ya matakwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeshaomba, tumeshasifu, tumeshaabudu. Sasa twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Nani atatusomea kwa msaada wa Yesu leo? Yupo? Hiyo huwa naikumbuka sana. Bwana asifiwe sana. Huwa naikumbuka sana. Tunasoma kwa msaada wa Yesu na naikumbukaga amen ya ufi yangu. Hizo huwa nazikumbuka. Halafu kitu kingine wapendwa, yani ninawapenda mnapomsifu Bwana, mnapomwabudu Bwana, yani mnafanya kwa moyo wote. Bwana asifiwe sana. Mnafanya kwa moyo wote, yani mpaka kabisa mtu anajisikia uweponi mwa Bwana, yani tunajisikia kwamba Roho Mtakatifu ameshuka. Hebu mpendeni Bwana naye atawapenda na atazidi kuwatendea makuu. Ninafurahi sana ninapoona kina mama wanashangilia, wanacheza, wanajiachia mbele za Bwana. Jamani, kina baba pia mwe mnachangamana hapa, sio kina mama peke yao. Njooni jiachieni. Unajua nyumbani mwa Bwana sisi wote ni watoto. Amen. Na unapojiachia huru mbele za Bwana, Roho Mtakatifu anakuhudumia. Pale kwenye kusifu na kuabudu kuna kamba zinakatika. Kuna magonjwa yanapona. Jamani, kuna kufunguliwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo wakati wa kusifu na kuabudu jiachieni. Hata kina baba. Mimi nampenda sana yule baba. Huwa anajiachia sana mbele za Mungu. Yule kaka anajiachia mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna kufunguka. Kuna kufunguka, kuna mambo mengi Mungu anayatenda kutokana na ulivyofungua moyo wako mbele zake. Isiwe kwamba ni kina mama, yani ukifika mbele za Bwana jisikie kwamba ni mtoto nyumbani kwa baba, atakuhudumia kadri ya nini? Ya unavyotarajia, yani vile unavyomwachia moyo wako wazi anakuhudumia. Bwana asifiwe sana. Watoto hapa wanacheza, wanaburudika mbele za Bwana, yani mpaka Roho Mtakatifu anashuka. Amen, amen. Yani nawapongeza kwa hilo. Nabarikiwa sana. Bwana asifiwe. Nabarikiwa sana. Kwa hiyo endeleeni zaidi. Unapomsifu Bwana, unauvuta moyo wake, anakuja kukuhudumia. Haleluya. Anakuja kukuhudumia. Na unapokuja nyumbani mwa Bwana, yani jiachie, usije na yani hata kama una majonzi, una masikitiko, unajisikia vibaya, unaumwa, hujala, hujafanya nini, njoo na mizigo yako mpelekee Bwana. Lakini kwanza mwambie nakushukuru Bwana kwa zawadi ya uhai. Amen, amen. Kwa sababu kuna watu wangetarajia pengine kuwepo leo lakini hawapo.
Sasa kwa zawadi hiyo ya uhai kwanza tulionayo, tumpe Mungu shukurani, na mengine zaidi atakwenda kufanyaje? Kuyatenda. Bwana asifiwe. Kwa unapokuja nyumbani mwa Bwana, changamka, furahi. Kuwa na uso wa kuchangamka, jua kwamba niko kwa Baba na anayenijali kuliko watu wote. Atanitendea nini? Mema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nimejisikia tu hivyo, sikupangilia, lakini Roho Mtakatifu anafanyaje? Yuko kazini. Anataka tujue kwamba ukiwa nyumbani mwa Bwana ufanye nini? Jiachieni. Jiachieni. Endelea kujiachia, mwambie Bwana nihudumie kadri ya matakwa yako. Tenda mema. Mpe moyo wako, mwambie nitumie. Bwana Yesu asifiwe. Utauona ukuu wa Bwana. Haleluya. Tumwache Roho Mtakatifu atende ndani yetu, si ndio? Kama anatushauri, anatuelekeza, tumkubalie, au sio jamani? Haya, tunasoma sasa kwa msaada wa Yesu. Mada yetu ya leo inasemaje? Mtangulize Bwana katika yote, utaishi kuona ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mtangulize Bwana katika yote, utaishi kuona ukuu wake. Bwana asifiwe. Jamani, Kiswahili changu kinaeleweka? Mtangulize Bwana katika mambo yote, utaishi kuona ukuu wake siku zote za maisha yako. Ukimpa Mungu nafasi katika maisha yako, ukimpa Bwana nafasi ya kwanza, ukimwacha atawale, ukimwacha akushauri, ukimwacha akuongoze, ukimwachia maisha yako atawale, yani ukimpa nafasi ya kwanza, ukamtanguliza katika mambo yote, kama ni kazini, kama ni kufanya ushauri, kama ni biashara, kama ni kitu chochote kile, ukimpa nafasi Bwana, ukamtanguliza katika yote, ukamwambia Bwana mimi siwezi. Haleluya. Mwambie Bwana mimi sina ninaloliweza bila wewe. Wewe ndio unaweza yote. Ukamwachia nafasi Mungu katika maisha yako, nafasi ya kwanza, na kuhakikishia kwamba utaishi kuona ukuu wake na matendo yake makubwa. Haleluya. Kama unataka kuona mkono wa Bwana, kama unataka kuona Mungu anakutendea mema, kama unataka kuona mabadiliko katika maisha yako, kama unataka kushuhudia matendo makuu, hebu mtangulize Bwana katika mambo yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu anataka kuona wema wa Bwana katika maisha yake? Kuna mtu anataka kushuhudia matendo makuu ya Bwana? Kuna mtu anataka kumuona Bwana akitenda na akibadilisha maisha yake? Basi mtangulize katika mambo yote. Haleluya. Usiwe mtu wa kufanya mambo unavyofikiria, usiwe mtu wa kufanya kila kitu kadiri ya maamuzi yako. Ya labda una pesa, ngoja nikajenge nyumba, ngoja sijui nifanye hiki na hiki. Mtangulize Bwana, mshauri Bwana, mwombe ushauri, mwambie niongoze Bwana, ni nini natakiwa nikifanye, nipite wapi, niende na nani, nifanye kitu gani? Nakwambiaje, mtangulize Bwana katika mambo yote, utauona mkono wa Bwana siku zote za maisha yako. Na kama umejifunza kumtanguliza, siku ukitaka kupita kushoto au kulia, kwa sababu umeshakuwa umejenga urafiki naye, atakwambia mwanangu, njia ni hii hapa, pita hapa. Kwa hiyo ukijifunza kumtanguliza, atakuepusha hata na majanga mbalimbali. Ukijifunza kumtanguliza, utauona mkono wake, atakutendea yale usiyoyategemea. Bwana Yesu asifiwe. Mtangulize Bwana. Mungu awe namba moja. Mungu awe mshauri wako mkuu, awe kiongozi wa maisha yako. Muinulie yote, mthamini na umpe nafasi katika maisha yako, atakutendea mema. Bwana asifiwe. Jamani, kuna mtu asiyetaka makuu ya Bwana? Hayupo. Kwa hiyo mtangulize Bwana katika yote. Mtangulize Bwana awe mshauri. Jifunze kuomba, jifunze kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, jifunze kumtafuta, jifunze kumwabudu, jifunze kumsifu, jifunze kumtolea sadaka, jifunze hata kumtukuza kwa yale ulionayo, hata uhai wako na kila kitu ulichonacho. Jua kwamba ninacho hiki ni kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Jua leo mimi ni mzima, nina afya njema, ni kwa sababu ya Bwana. Leo nimeamka nimeenda kazini, jamani, ni kwa sababu mkono wa Bwana umefanyaje? Umenitunza. Kwa hiyo jifunze. Haleluya. Jifunze kumheshimu Bwana na kumtukuza Bwana katika mambo yote. Hicho kidogo ulicho nacho, mshukuru Mungu na ujue umepewa na Mungu. Kesho utapata kikubwa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Ngoja tusome kwa msaada wa Bwana. Tusomee neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 8. Haleluya. Zaburi ya 16, sura ya 16 mstari wa 8. Hebu tusomee. Oh, haleluya Jehova. Asante Bwana Yesu.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu Zaburi 16 mstari wa 8, nayo imesema
Amen. Hebu jamaa, ngoja kidogo. Watu watusaidie, watoto watulie, watoto wasichezecheze wakati wa neno la Mungu. Hebu tuwafanye wazoee kuheshimu nyumba ya Bwana kidogo. Eti jamani, na si kidogo. Kuna watu wanatusaidia kuangalia pale watoto ili wasisumbue wakati wa neno la Mungu. Si ni vizuri jamani? Tuwafunze watoto wetu tabia njema wakingali wadogo, au sio?
Amen.
Tuendelee.
Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa.
Haleluya. Naomba urudie tena mtumishi wa Mungu.
Amen. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa.
Haleluya. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni mwangu, sitafanyaje? Sitaondoshwa, sitatikisika, sitayumba, sitapotea, sitashindwa. Nitabaki kuwa mshindi kwa sababu nimemweka Bwana mbele zangu. Haleluya! Kwa sababu nimemweka Bwana mbele zangu. Bwana yuko kuume, Bwana yuko upande, yuko huku na huku, mimi nitabaki kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile Bwana yuko karibu na mimi, nitabaki kuwa mshindi, sitaondoshwa. Upepo utakuja, mvua zitanyesha, magumu yatakuja, lakini kwa sababu nimemtanguliza Bwana, mimi nitauona mkono wa Bwana katika yote. Haleluya! Nimemtanguliza Bwana, mtabaki kuwa mshindi. Jamani, mtangulizeni Bwana, mtabaki kuwa washindi. Changamoto ndio zitakuja, magumu yatakuja, lakini kama umemtanguliza Bwana, atakuwa ngome yako imara. Bwana sifiwe sana. Jifunze kumtanguliza Bwana katika yote. Haleluya! Ukimtanguliza Bwana katika yote, pale palipopaluzika atafanyaje jamani? Atasawazisha. Mungu wetu ana uwezo. Kwa ukijifunza kumtanguliza, hata kama ni moto, hata kama ni maji kiasi gani, huwezi kugali, yaani maji yatakuacha kama ulivyo. Kwa sababu gani? Uko na mkono wa Bwana. Haleluya! Hebu tusome neno la Mungu. Nataka tujifunze kumweka Bwana, kumtanguliza Bwana katika yote. Haleluya! Hebu atusomee neno la Mungu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33, Kutoka 33 mstari wa 12 mpaka wa 17. Kutoka 33 12 mpaka 17. Haleluya! Tumtangulizeni Bwana wapendwa.
Amen. Nitasoma Kutoka 30:13 12 hadi 17.
12 mpaka 17.
Basi nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Kutoka 30:12 hadi 17. Neno la Bwana linasema
33.
33:12 hadi 17.
Ndiyo.
Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana Itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
Haleluya. Haleluya. Hapa tumeisikia habari ya Musa, eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa akamwambia Bwana, umeniambia kwamba mimi natakiwa niwachukue watu wako tutoke katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Niwapeleke katika nchi ya nini? Nchi gani? Jamani, wote tunasoma Bible, tunasoma Biblia, neno la Mungu. Nchi gani niwapeleke? Hey, Bwana umeniambia niwachukue watu wako, niwatoe nchi ya utumwa, niwapeleke nchi ya ahadi. Lakini sijajua ninakwenda na nani, maana mimi peke yangu siwezi. Sina nguvu za kuwabeba hawa watu, sina nguvu za kuwashauri hawa watu. Hawa watu ni wagumu, tabia zao ni za ajabu, halafu ni watu wamepata maisha ya shida sana huku utumwani. Kwa hiyo mimi unaniambia niende nao, niwapeleke, mimi nitawawezaje? Naenda na nani? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia peke yangu siwezi Bwana. Hebu jamani tumuonyeshe Mungu kwamba hatuwezi peke yetu. Jamani, hatuna tunaloliweza. Hata yale madogo tunayojidanganya kwamba tunayaweza, hatuna tunaloliweza, liwe kubwa hata dogo, yote tunayafanya ni kwa msaada wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lolote unaloliweza, umeamka, umeenda kazini, umefika salama, umefanya kazi, siku imeisha, ni kwa sababu Bwana amekwenda na wewe. Umeenda umefanya biashara zako, umefanya shughuli zako. Jamani, si kwamba wewe ni hodari, ni mkono wa Bwana. Jamani, umejenga mji na mji umekaa vizuri, mko vizuri na mke wako na mme wako, mmezaa watoto mnawalea. Si kwamba nyinyi ni wakamilifu sana, ni kwa sababu Bwana amefanyaje jamani? Ametenda. Hatuna tunachokiweza. Usije ukajivuna kwa lolote unalolifanya. Sema ninamshukuru Mungu kwa sababu nayaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Musa akamwambiaje? Bwana, mimi siwezi, hawa watu nitawawezaje mimi? Kwanza hawa watu ni wabishi. Unajua walikuwa na tabia za ajabu wale watu. Unajua wakati mwingine mtu akiwa na matatizo na changamoto, yani anakuwa na roho ya ajabu, yani hajali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa hawamjali. Musa anaposema hiki wanafanya wanavyojisikia wao. Bwana asifiwe sana. Wakawa wanamwambiaje? Usitudanganye, unatupeleka, unaweza kutupeleka wapi wewe? Bwana asifiwe sana. Ukija kusoma huku juu au nyuma kabisa kitabu cha Kutoka, labda ukaanza nacho sura ya kwanza kuendelea, walimsumbua sana, walikuwa hawamuelewi kwa sababu shida zilikuwa nyingi, walipata shida nyingi kiasi kwamba walishajikatia tamaa na walijikubali kwamba sasa maisha yetu basi ni haya. Lakini ngoja nikwambie mpendwa, usije ukajikatia tamaa na usije ukajiwekea mstari kwamba sitavuka hapa, ukajua kwamba mimi nimeumbwa tu, maisha yangu ni haya. Ngoja nikwambie, kesho yako ni bora, kwa sababu mkono wa Bwana unaweza sana kuyatenda yaliyo makuu. Nimekuja kukwambiaje? Mweke Mungu mbele, mtangulize Bwana, muamini na umtumaini Mungu atakutendea yaliyo mema. Kwa hiyo wale walikuwa wameshajikatia tamaa, akiwaambia tufanye hiki, yani hawamuelewi. Inawezekanaje? Yani sisi kweli hizi shida, yani unataka kutuambia iko siku tutaondoka na hizi shida tutaziacha? Yani kweli inawezekana? Yani kuna mahali mtu anafikia na hivi kweli inawezekana? Na mimi naweza nikayaona mema, na mimi naweza nikacheka, na mimi naweza nikapata vitenge viwili. Jamani, hivi kweli inawezekana? Nimekuja kukwambiaje? Inawezekana. Haleluya! Jamani, inawezekana. Huyu Mungu anaweza. Mungu wetu ni Ebeneza, ni Mungu anayetenda makuu. Haleluya! Jehova Shalom anaweza na zaidi ya kuweza. Huna amani, Mungu atakutendea kwa sababu ni Jehova Shalom. Mtumaini na umtangulize katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Basi Musa akamwambiaje Mungu, mimi hawa watu siwawezi. Unaniambia unanituma, nitaenda na nani? Nitawezaje? Jamani, muonyeshe Mungu kwamba huwezi. Mwambie mimi siwezi bila wewe. Tembea na mimi Bwana, niwezeshe, nishauri, niongoze. Basi Musa akamwambiaje? Unaniambia unanituma kwamba niwapeleke hawa watu kwenye nchi ya ahadi, mimi nitawezaje? Je, unanituma na nani? Akaambia Bwana, Usipokwenda nami usitutoe kabisa, kwa sababu mimi sitaweza kuwabeba hawa.